Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi, uongozi wa Chama cha Mapinduzi, Naibu Katibu Mkuu, lakini pamoja na viongozi wengine wa kitaifa, wajumbe wa Kamati Kuu, wajumbe wa Halmashauri Kuu na uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi hadi ngazi tuliopo. Nitambue pia uwepo wa waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri kutoka pande zote mbili za Muungano, Tanzania Bara na Zanzibar, lakini uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Rashid Hadidi, Mkuu wa Mkoa wa Kusini, waheshimiwa wakuu wa mikoa wengine mlioungana nasi hapa kutoka Njombe, kutoka Mbeya na kutoka Morogoro, waheshimiwa wabunge na waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi mliopo nasi, waheshimiwa wakuu wa wilaya, makatibu wakuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kabla makatibu wakuu, nitambue uwepo wa Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini pia nitambue uwepo wa mwakilishi wa balozi wa ubalozi wa China hapa Tanzania, viongozi wastaafu mlioko pamoja nasi, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na viongozi wa serikali mliopo, wakuu wa taasisi mbalimbali kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wageni wetu kutoka Tanzania Bara, marafiki zetu mliokuja kutuunga mkono hapa, vijana wa CCM kiongozwa na Katibu Mkuu wa Vijana ndugu yetu kiongozi Kenan, wageni waalikwa wote, ndugu wanahabari, vikundi vya burudani. Na leo kulikuwa na burudani nzuri hapa, burudani inayomuhusu Mwigulu Nchemba na Waziri Mkuu na kina Azim Dewji kule. Lakini nitambue uwepo wa ndugu wananchi, wana Kizimkazi, wana Kusini, wanafunzi mliopo, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wa Kizimkazi, sijasikia, nipeni nguvu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana. Nianze na kuungana na wengine walioanza na kumshukuru Mwenyezi Mungu Muumba mwenye rehema aliyetujalia leo uhai na uzima, tukutane leo hapa kwa ajili ya maadhimisho ya tamasha la Kizimkazi. Ndugu zangu, kila mwaka tunakutana hapa wana Kizimkazi, wana Kusini, mnisamehe tu, na wadau wetu kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania na kwengineko kwa madhumuni ya kujitathmini na kujipangia mikakati ya maendeleo. Napenda kuwashukuru wote walioshiriki tamasha hili, lakini zaidi wadau wetu na wageni waalikwa na wageni wetu mliokuja kutuunga mkono na kushirikiana nasi katika siku yetu hii leo. Niwashukuru zaidi wanakamati ya maandalizi kutoka mkoani, lakini pia hapa vijijini kwa maandalizi mazuri ambayo mmeyafanya. Kwa mwaka huu, kama ilivyosemwa hapa kwamba sherehe zetu hizi zilianza tarehe 29 mwezi wa 8 na wiki nzima kulikuwa na shughuli kadhaa. Lakini niwashukuru sana mawaziri kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar waliokuja kuanza sherehe hizi na wenyeji wetu wa maeneo haya, lakini kwa kushirikiana na mkoa. Kwa upande wa kilele tulianza jana kwa kufungua miradi mbalimbali kama ilivyozungumzwa hapa. Nataka nichukue fursa hii maalum niwashukuru sana kwa upande wa maabara, niwashukuru CRDB, Kwa upande wa SACCOS nawashukuru wana SACCOS, lakini nashukuru sana NBC. Ukumbi wa mitihani nawashukuru sana TASAF. Kituo cha polisi nashukuru sana Wizara ya Mambo ya Ndani. Ofisi ya Sheha pale Tasani nawashukuru wananchi na mchango uliotoka kwangu. Ofisi ya tawi la CCM Miwaleni nawashukuru wana CCM wa Miwaleni, uongozi wa wilaya Kusini kwa kukamilisha mradi ule. Lakini vile vile najua kuna miradi ambayo iko kwenye hatua za awali, mengine imeshafikia asilimia kubwa, lakini hatukuweza kuifungua. Kwanza ni mradi wa maji ndani ya eneo hili la Kizimkazi ambalo unafanyiwa kazi na ZAWA pamoja na DAWASA. Lakini pia najua kuna mradi wa kituo cha afya chini ya NBC, hatua zikikamilika nao utakwenda kuanza mara moja. Kwa niwashukuru sana wote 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 waliotunga mkono kwa njia moja au nyingine katika kukamilisha miradi hii, na jana tukaweza kufungua. Leo tarehe 3 tuko katika uwanja huu kuadhimisha kilele cha siku hii ya tamasha la Kizimkazi. Ndugu zangu wale ambao tulikuwa mwanzo mpaka leo, kama alivyosema Mheshimiwa Tarimba hapa wa SportPesa kwamba kila mwaka tamasha hili limekuwa linakuwa hatua baada ya hatua. Faraja yangu leo ni kuona kwamba tamasha hili sasa limeanza kuchukua sura ya kiwilaya na pengine kimkoa. Tamasha hili sasa hatusemi tu jina linabaki kuwa tamasha la Kizimkazi, lakini kwa kweli ni tamasha la wilaya au mkoa mzima wa Kusini. Kwa hiyo nawashukuru wote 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 walioshiriki kulifanya tamasha hili lichukue sura hii. Zaidi sana nawashukuru ndugu zangu kutoka mikoa ya Tanzania bara, Mbeya na Njombe. Safari ilikuwa ndefu, wamesafiri mpaka wamefika hapa. Kubwa zaidi, wamekuja kutuonesha utamaduni kutoka maeneo hayo, na wao wameona utamaduni wa kwetu. Shukurani maalum ni kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye naye ameacha yote alokuwa yafanye leo Jumamosi, lakini amekuja kuungana nasi hapa, na kwa bahati nzuri tukanyunyiza naye pamoja hapa, pamoja na Dulla Makabila. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana. Hii ndio Kizimkazi na huku ndio kumetoa mimi. Lakini katika vijana walioshiriki nimeona vijana kutoka mikoa mbalimbali, Kaskazini Unguja, Mjini Magharibi na wengine wote, nawashukuru sana. Kabla sikuja kwenye jukwaa hapa, nilikwenda kwenye maonyesho na kule nako nikakuta ushiriki mkubwa sana wa taasisi mbalimbali. Nimekuta walioshiriki katika maonyesho, Kamisheni ya Utalii nimeikuta iko pale, Wizara ya Uvuvi na Uchumi wa Buluu nimekuta wako hapo, Shirika la Biashara la Taifa ZSTC nimewakuta wako hapo, Mamlaka ya Ukuzaji Vitega Uchumi ZIPA walikuweko hapo, Bodi ya Mapato ZRB nimekuta wako hapo nao, Mfuko wa Hifadhi ya Jamii ZSSF, Shirika la Viwango ZBS, Wakala wa Kuendeleza Viwanda Vidogo Vidogo lakini vya Kati, lakini pia nimekuta kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM na Baraza la Kulinda Haki za Watumiaji walikuweko hapo pamoja na wajasiriamali kadhaa. Maonesho haya kwa kweli mwaka huu yamechukua sura kubwa kabisa. Asanteni sana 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 kwa mchango mkubwa mlioufanya. Lakini mbali ya hao tuna marafiki kadhaa ambao na wenyewe wamekuja kutunga mkono kama walivyokaribishwa na kuzungumza hapa na wengine hawakuzungumza. Kuna taasisi kadhaa kutoka Tanzania bara ambazo nazo zimekuja kutuunga mkono. Kwa mbali nimemuona ndugu yangu Kadogosa wa TRC yuko hapa pamoja nasi, lakini nimeona mbali waliotajwa hapa, benki ya Zanzibar, People's Bank of Zanzibar, na yenyewe imeshiriki kwa nguvu mno mwaka huu, na tungeomba pengine mwakani PBZ wakawa wadhamini wa maonesho haya au wa tamasha hili. Ndugu zangu waliopo ni wengi, lakini nimemuona mfanya biashara kutoka Iringa kwa jina la Asas yuko nasi hapa, ambaye sikutarajia tungekuwa naye hapa, lakini yuko nasi hapa. Kwa ujumla tumeungwa mkono na watu wengi sana, na wote niseme asanteni sana. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru wahisani wote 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 waliotusaidia kwenye tamasha hili, zikiwemo benki zetu kama kawaida yao kila mwaka wako nasi, NMB, CRDB, PBZ, NBC, wote wako nasi miaka yote, na mwaka huu mambo yao ndio haya mnayoyaona. Ndugu zangu, nitumie pia fursa hii kutoa shukrani zangu na pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Rashid Hadidi wa Mkoa wa Kusini Unguja, Secretariat na Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa kwa kuendelea kusimamia vyema usalama wa mkoa, lakini maandalizi ya shughuli hii, hali ambayo imepelekea kufanyika kwa tamasha hili pamoja na idadi kubwa ya wageni tulionao, lakini wote wamepokewa na tamasha limekwenda vizuri. Na washukuru sana mkuu wa mkoa, Secretariat, kamati ya ulinzi na usalama, lakini pia kamati ya maandalizi. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kihistoria tamasha hili lina malengo makubwa matatu. La kwanza ni kuwaleta pamoja na kuwaunganisha wana Kizimkazi na maeneo ya jirani, lakini pia wana kusini kwa ujumla wao. Na kwa tamasha hili la leo ni Watanzania kwa ujumla wetu kama alivyosema Waziri Mkuu. Lakini lengo la pili ilikuwa ni kulinda na kudumisha mila na desturi zetu na kuzirithisha kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Na mmeona hapa wanashomo wameonesha mambo yao, lakini ndani ya shomo kuna vijana wadogo wadogo ambao wanarithishwa. Sasa sijui kama watayaweza, maana leo hapa tumevuna kiazi bila kupandwa, lakini tumekivuna hapa. Tumekula pipi zilizotoka ndani ya mabuyu, badala ya mabuyu kutoa ubuyu, mabuyu yametoa pipi, yametoa mayai na mambo mengine kaza, hata fedha zimetoka ndani ya mabuyu. Kwa hiyo wale wanashomo, mjitahidi kurithisha ufundi huu kwa vijana wetu wadogo ili utamaduni huu usipotee. Lakini la tatu, madhumuni ya shughuli hii ni kuhamasisha shughuli za maendeleo kwa njia mbalimbali zikiwemo za kutangaza fursa za kiuchumi zilizopo ndani ya wilaya lakini na mkoa huu wa Kusini. Tulianza safari hii mbali sana, tulipofika leo si haba, na ni matumaini yangu tutaendelea kukua. Ndugu zangu, mwaka jana tulianza safari ya kuitangaza Royal Tour tukiwa hapa Kizimkazi. Siku ya tamasha la Kizimkazi ndio siku tulianza kurekodi ile filamu ya Royal Tour. Na niwashukuru sana ndugu zangu kwa sababu nilichelewa sana kuja uwanjani, lakini mlikuwa wastahamilivu. Tulipita kuchukua mapicha kwanza na kurekodi, alafu ndo tukaja hapa. Lakini leo stahamala yenu imezaa matunda yale yanayozungumzwa hapa. Kwa hiyo nawashukuru sana, nami imenipa faraja kubwa mno. Lakini safari ile ya Royal Tour leo hii imeleta maana kubwa, kwa sababu ukiangalia kauli mbiu ya tamasha hili la mwaka huu linasema Royal Tour na uchumi wa buluu ni chachu ya maendeleo yetu, umoja wetu ni nguzo yetu, au ni nguzo bora ya maendeleo yetu, tushikamane ili tuweze kupata maendeleo. Hii Kauli mbiu imetokana na safari ile ambayo mwanzo wake ilianzia hapa. Sasa niseme kwamba jana nilipokuwa nafungua maabara pale skuli ya Kizimkazi, nilikuwa namsikiliza ndugu yangu mwanangu Tuli wa CRDB alivyoihusisha vizuri safari ya Royal Tour na uchumi wa buluu, na akasema sasa, lakini pia utamaduni wetu wa resi za ngalawa, na akasema sasa uchumi wa buluu ni ajenda ya kitaifa ambayo wanakwenda kuibeba. Na ndani ya ajenda hiyo kuna mambo kadhaa. La kwanza, kufanya resi za ngalawa kuwa za kitaifa, lakini la pili, kukuza shughuli ambazo zimo ndani ya uchumi wa buluu. Na leo wakati naangalia maonyesho, nimekuta ndugu zetu wa KMKM wana mradi wao, ni wahusika wakubwa wa uchumi wa buluu kwa sababu wao ni watumiaji wakubwa wa bahari, lakini hawaitumii tu kiulinzi, wameamua kuitumia na kuzalisha mali kutokana na bahari. Wana mradi mkubwa wa kufunga majongoo ambayo yana soko kubwa nchi za Asia, na niwaombe sana ndugu zetu wa KMKM, ule mradi eneo hili kuna vijana wengi hawana kazi. Ule mradi tunaweza tukauanzisha pembeni mwa bahari iliyoko huko Kizimkazi, lakini na maeneo mengine ya kusini. Kwa hiyo tushirikiane ili mradi ule uweze kuwainua vijana. Ufugaji ule una umahiri, una ufundi, lakini ukiuweza fedha yake ni nyingi sana. Kwa niwaombe sana KMKM au kikosi cha kuzuia magendo kwamba tushirikiane katika kuukuza mradi ule na vijana wetu wafaidike nao. Lakini niwashukuru sana CRDB katika hatua ya kwanza kukuza uchumi wa buluu, wametoa boti kubwa kwa ajili ya kijiji ili kukuza uchumi wa buluu, lakini wamechonga ngalawa 50 au 20, ni 20 ambazo wameziacha kwa wanakijiji, na hizo zinakwenda kuwasaidia kufanyia kazi ndani ya uchumi wa buluu. Nashukuru sana. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, naelewa kwamba tamasha hili limefanyika kwa wiki nzima kama nilivyosema, na limehusisha shughuli mbalimbali zikiwemo za michezo, maonesho ya wajasiriamali, mashirika na taasisi mbalimbali. Nimefarijika sana kuona kwamba mashirika na taasisi hizi zilizotembelea zinagusa moja kwa moja kuwaendeleza wajasiriamali wetu ili waweze kufanya shughuli zao kwa tija na kwa kujikwamua kiuchumi. Nimefurahi sana nilipopita kwenye maonyesho, nimeona benki kadhaa zimejishusha sana mpaka kwenda kuwagusa wajasiriamali, kutoa mikopo isiyo riba wala isiyo dhamana. Hili ni jambo kubwa sana, na niwaombe sana ndugu zangu wa Kusini kuchangamkia fursa hizi. Kama huna akaunti, leo kulikuwa na mabenki zaidi ya 4 pale na yote yameshuka, wameshusha, hawana dhamana, hawana chochote. Nenda na kitambulisho chako, fungua akaunti, weka fedha kidogo, hapo hapo unapata mkopo kuanzia 5,000 mpaka 500,000. Kwani waombe sana mchangamkie fursa hizo. Katika risala ya wananchi wa Kusini kumezungumzwa suala la elimu kwamba pamoja na maendeleo yote tunayoyafanya, lakini bado suala la elimu Kusini bado hatuko vizuri. Nami nalijua hilo, na niseme hapa kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja sasa kumeibuka NGO inayoitwa Mwanamke Initiative Foundation. Taasisi hii wameshatoa mafunzo kwa vijana 35 wanaojitolea kufundisha. Wamesaidia kambi kwa kutoa magodoro na chakula kwa wanafunzi wanaofanya mitihani. Wametoa mafunzo kwa walimu wakuu, lakini pia walimu wa taaluma na mafunzo kwa walimu wa masomo yote waliomo katika mkoa wa Kusini Unguja. Ni matumaini yangu kwamba jitihada hizi zitaendelea. Mkoa mtashikana vizuri na taasisi hii pamoja na jitihada nyingine zinazofanywa na Wizara ya Elimu ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata fursa nzuri ya kujisomea na kufaulu masomo yao. Lakini washukuru CRDB kwamba leo wamekwenda kujenga maabara pale skuli ya Kizimkazi, na kwamba sasa masomo ya sayansi hayataleta tena usumbufu kwa wanafunzi wetu, kwa sababu walikuwa wanafanya mitihani practicals lakini hawana maabara. Lakini leo maabara zipo, practicals zitafanyika, na ni mategemeo yangu kwamba watafanya vizuri. Lakini niseme pamoja na mafanikio tuliyopata, bado changamoto ndogo ndogo kama zilivyoelezwa bado zipo, na tutajitahidi kushirikiana na taasisi za serikali na wadau wengine wa maendeleo kuzipunguza, ikiwa ni pamoja na kufanyia kazi, lakini pia kuongeza idadi ya walimu wa sayansi, kwa sababu hilo ndilo tatizo letu kubwa. Sasa niwaombe MIFU hapa kuendelea kuimarisha ile elimu wanayoitoa kwa walimu kwa kujielekeza sana kwa walimu wa sayansi ambao wataweza kuzitumia maabara zinazojengwa na kuwafundisha watoto vizuri. Lakini nishukuru pia jitihada zinazofanywa na wadau mbalimbali katika kutunga mkono kuboresha miundombinu ya elimu, miundombinu ya maji na miundombinu ya umeme. Mashule yetu yakiwa na mazingira mazuri, kuna maji ya kutosha, kuna umeme wa kutosha, bila shaka watoto wetu watapata muda mkubwa zaidi wa kukaa mashuleni na kuweza kufanya au kupitia masomo yao na kuweza kufanya vizuri. Ndugu zangu, nikielekea kumaliza, nataka niseme kwamba sherehe hizi kama nilivyosema awali zimekwenda kuchukua sura ya kiwilaya, na kwa maana hiyo, pamoja na kwamba jina linabaki, lakini kwa sababu tunasema la kiwilaya, haitapendeza kila mwaka zifanyike hapa. Na kwa maana hiyo nikutake mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kwamba sherehe hizi sasa ziwe zinazunguka. Jina litabaki hivyo, lakini ziwe zinazunguka ili wenzetu wengine ambao hawawezi kufika huku tuwe tunawafuata kule, wayaone yanayofanyika na wenyewe wapate fursa za kupata pirika au miradi ya maendeleo kama wanavyopata hawa walioko huku. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mkuu wa Wilaya, naomba muangalie maeneo ambayo kwa mwakani sherehe hizi zitakwenda kufanywa. Wilaya yetu sio kubwa. Wilaya yetu sio kubwa, zinaweza zikazunguka maeneo mawili matatu zikarudi tena hapa hapa. Kwa hiyo ni vizuri kuzunguka ili na wengine nao wafaidike. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, wakati nasoma risala wameshukuru kwa miradi iliyofunguliwa, lakini pia kumetajwa miradi inayotegemewa mwakani. Sasa niwaambie tu kwamba wanakamati, miradi tumeisikia, tutarudi tena tukae kitako tuangalie kwa mwakani tunachukua miradi ipi, lakini tukijua kwamba tayari tuna miradi ambayo imeanza inaendelea, na hiyo ndio miradi ya mwakani. Mradi wa maji na hakika utamalizika mapema kabla mwakani, kwa hiyo tunauhesabu ni wa mwaka huu. Lakini pia mradi wa kituo cha afya ambacho NBC wamechukua na hakika utamalizika mapema kabla mwakani, na wenyewe tunahesabu wa mwaka huu. Lakini kuna mradi wetu ambao tumekuwa tukiusogeza mbele kila mwaka, mradi wa kiwanja cha watoto, bado hakikupata mfadhili, bado naendelea kuhangaika. Nilimshika mwekezaji lakini akaniponyoka. Baada ya COVID watu hali sio nzuri, akaniponyoka. Lakini wahakikishie, pengine mwakani siku kama leo tutakwenda kufungua kiwanja cha kuchezea watoto. Ndugu zangu, mwisho kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Kusini na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu tuko live, Watanzania wanatusikiliza. Kwa nishukuru wananchi wote wa Tanzania Lakini kwa hili nitakalolisema, na washukuru wananchi wote wa Tanzania kwa kutoa kila aina ya mashirikiano kwa viongozi wa serikali na makarani wa sensa walipofika majumbani kwao kwa ajili ya kuhesabiwa. Makarani wetu na viongozi wetu wamepata ushirikiano mkubwa, wananchi walikuwa na hamasa kubwa, wametoa ushirikiano mkubwa na zoezi letu la kuhesabu watu limekwenda vyema. Na natambua kwamba tumeongeza siku 7. Siku 7 hizi ni kwa ajili ya kuchukua sensa ya nyumba na makazi. Lakini papo hapo ni fursa kwa wale ambao hawakupata kuhesabiwa kwenda na kusema mimi sikuhesabiwa. Samahani. Kwenda kusema sikuhesabiwa ili wapate kuhesabiwa na tuweze kukamilisha zoezi letu kwa ufanisi mkubwa. Kwani waombe sana wananchi ndani ya siku 7 hizi, wale ambao hawakuwahi kuhesabiwa wajitokeze, lakini mtoe ushirikiano ule ule mliotoa wakati wa wiki ya sensa ili tuweze kujua sasa masuala ya nyumba na makazi yetu. Ndugu zangu, nilipoingia eneo hili leo nilikuja na barakoa yangu, nikatizama uwanja, sikuona hata mmoja kavaa barakoa isipokuwa mimi na timu yangu niliyokuja nayo. Kwa hiyo mimi nikaanza kutoa yangu, anasema ukenda kwa Waroma fanya Waroma walivyofanya. Nikaanza kutoa ya kwangu na wengine wakanifuata. Hii inaonesha nini? Nataka niwaambie tusijiachie sana, bado janga lipo. Bado janga lipo. Tumejifunza kuishi nalo, lakini bado janga lipo. Lakini waombe sasa Wizara ya Afya waangalie mwenendo huu tunaokwenda nao. Kuacha barakoa watu wote hawa inaonyesha kwamba watu wamechoka nazo. Watu wamechoka nazo. Lakini sasa waangalie, watathmini hali ilivyo na halafu watuambie tuendelee kwa nazo au kwa muda tupumzike, tuwasikilize wao wanatuambiaje. Nalotaka kuambia, janga bado lipo, chanjo bado zipo. Kama hujachanja, kimbilia sehemu ya kuchanja, nenda kachanje, ni bure, hulipi hata shilingi. Nenda kachanje, janga bado lipo. Mwisho kabisa, nirudie tena kuwashukuru nyote mliopo hapa na mliochangia kwa njia moja au nyingine katika kufanikisha tamasha hili. Sisi wa Kusini tunasema asanteni sana. Kwa wale waliotoka mbali tunawashukuru sana. Karibuni kwetu Kusini, karibuni Kizimkazi, na huku ndiko kulikotoa mimi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, pamesemwa hapa leo, MC amesema kutakuwa na usiku wa Samia. Niwaambie tu watu wote kwamba kuanzia 11, 12 mambo yatakuwa mazuri hapa. Nami pia nitakuwepo pamoja nanyi. Kwa hiyo turudi tuangalie mila na tamaduni zetu, tusherekee pamoja, lakini tumalize mapema ili turudi majumbani mapema tukajitayarishe kwa kazi siku ya Jumatatu. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza na niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.